Kambona, karibu. Kambona, jaribu kuwasha maiki.
Halo,
Ya, karibu, karibu Kambona.
asante sana. Naitwa Kambona Rocket Mahega, nipo Tanzania kwa sasa.
Karibu.
Dada Maria, mi nilitaka nijikite kidogo kwenye swala la katiba mpya.
Karibu sana.
Kwa muda mrefu nimekuwa nikitafuta kupata hii platform ila at least niongee, lakini nimekuwa nakutana na request nyingi, kwa hiyo inabidi nisubiri.
Karibu sana.
Kikubwa ambacho mimi nilikuwa nadhani kwamba ni kwa nini watu wanadai katiba mpya ili serikali pengine wakati inapokuwa inasikiliza maoni na inaleta pengine namna kinzani zozote za kuweza kuruhusu jambo hili kwa wakati watakaosikia wao ama kwa namna wanayotaka wao, basi tukawa na namna ambayo ni rasmi zaidi, kwa maana kwamba serikali ijiulize kwamba kwa nini hawa watu wanadai hiki kitu. Tunapodai katiba mpya, dada Maria, hatudai kile kitabu.
Ndio.
Tunapodai katiba mpya, tunadai mfumo. Tunapodai katiba mpya, tunadai haki. Tunapodai katiba mpya, tunataka namna bora ya maisha ambayo ni serikali na wananchi wake. Kwa hiyo unapokuwa katika nafasi fulani, ni kama vile wewe ni baba nyumbani. Kama leo umekula chips mtaani kule, unakuja nyumbani unasema leo jiko lisiwake, basi watu walale njaa. Sio sawa. Tuhakikishe katika namna yoyote ile, kama wewe ni kiongozi huko katika nafasi yoyote, hebu jiulize, huyu mtu hiki anachokidai is it kwa seki yake yeye binafsi ama ni kwa seki ya utaratibu ambao unakulinda hata wewe? Leo swala la katiba mpya imekuwa kama vile ni mentality ya vyama vya siasa, kwa sababu tu kuna baadhi ya vyama katika mfumo wake wa uendeshaji wa siasa zake imeweka na harakati ndani, kitu ambacho vyama vingine havifanyi, na vinakuja kuona sasa hizi harakati za vyama vingine inakuwa kama ni kero ama ni uhaini fulani. Tujifunze tu kwamba kwa mfano leo harakati hizi haziendeshi na Chadema peke yake, kuna ACT, kuna watu wasio na vyama, kuna baadhi ya CCM wamo, na hata mchakato huu wameuleta wao tangu mwanzoni. Kwa hiyo kwa namna yoyote mfumo tunaoutaka, kwa maana kwamba katiba mpya tunayoidai, watu wanaidai kwa sababu wanaona kule ndiko kuna mfumo mzuri utakaotuwezesha sisi, kwanza serikali ijiendeshe kitaasisi na sio kiholela vile ambavyo mtu mmoja anaamka tu anaingia, kama una hoteli anavunja kwa sababu kuna tingatinga la halmashauri halina kazi, anaweza kutoa tamko, dereva yupo, weka mafuta, akaingia kubomoa. Anaweza kuja mtu akasema hii nyumba iko kwenye eneo la shule, kwa sababu tu anajua hii nyumba ni ya Maria na Maria mimi na yeye hatuna kadi ya chama kimoja, akafanya kama yale yaliyotokea Arusha nani hai kwa ndugu yetu huyu ambaye saizi kidogo amepata kidonge chake. Uende kwa mfano Tunduma, au hata haya mambo ambayo yanafanyiwa machinga. Swala la machinga leo limekuwa ni tatizo la miaka kwa miaka, na inapofika wakati wa uchaguzi ama wakati wa masuala ya kampeni ndo wanaligeuza linakuwa jambo jema, kwa maana ya kwamba wanakuwa na uwezo sasa wa kupita mle kutafutia sera ambazo zinawawezesha wao kudai tena kurudi madarakani. Kwa nini hili swala la machinga au wafanyabiashara wadogo wadogo lisitengenezewe utaratibu kama lilivyo swala la wafugaji, kama lilivyo swala la wavuvi, pamoja na kwamba wanatumia taratibu zingine nyingi ambazo zina nguvu ndani, ambazo zinakuwa ni za kiharibifu zaidi, kwa sababu unaingia watu wameweka biashara zao, kama alivyokuwa anaongea Waikindo kwamba unampa mtu siku 12, halafu kama mnajua atakuja kufanya pengine kupeleka kesi mahakamani au pingamizi, mnaingia siku ya Jumamosi, hamna mahakama, na Jumapili mnavunja, watu wanabeba, wanaharibu.
Yale ni maisha ya watu, ile biashara ni familia ya mtu, ile biashara ni maisha ya mtu, ile biashara watoto wanasoma, watu wanalipa mikopo, wanafanya vitu vyote. Mimi ni mtumishi, lakini mifumo hii ambayo tunaidai, mifumo hii ambayo tunaitaka ni kwa sababu si tu kwamba CCM wao wana madaraka ama serikali ina uwezo wa kutupeleka pengine inavyoona ama inavyotupeleka pengine inavyohisi, lakini tujiulize tu kwamba Maria, hata leo ukiwa unatembea barabarani ukakutana na kichaa akakucheka, huwezi tu kumpuuza kwamba kwa nini anacheka.
Ndio.
Lazima ujiulize. Kuna siku moja imewahi kutokea, niko tu mtaani tunatembea tembea, kichaa kamuona mtu anapishana naye akamcheka. Yule bwana akapita tu kama yani don't care. Yani yule mtu kamsogelea, kichaa kamsogelea jamaa alafu akamcheka akaondoka. Kumbe yule mtu bwana zipu iko wazi. Kwa hiyo hizi kelele ambazo zipo au hizi movement ambazo zipo sio bure, na zipo kwa sababu mfumo hausaidii watu kutoka hapa walipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo harakati hizi hazifanyiki ama hazipo kwa sababu ni Chadema wana ajenda yao labda ya kisiasa, ama ACT wana ajenda ya kisiasa.
Mhm.
Katiba, movement za ubadilishaji wa kudai katiba mpya zimekuwepo tangu uhuru, wakati wa chama kimoja. Leo kwa nini? Kwa sababu kuna Chadema ama kwa sababu kuna Mbowe, kwa sababu kuna Heche, kwa sababu kuna Shangazi, kwa sababu kuna kina Ismail Jussa, ndio tuseme kwamba tunasema hii movement ya katiba ina ni genge la watu wanaandaa wana ajenda yao binafsi ya kisiasa. Mimi sidhani kama ni kweli, kwa sababu hebu tujiulize, matatizo yote
Mm.
yanayotokea pengine katika mfumo wa uendeshaji wa serikali, yanayotokea katika jamii zetu hizo kwa kusababishwa na serikali, ama yanayotokea ni kwa sababu hatuna mfumo mzuri ambao unasimamia nidhamu, ambao unasimamia maadili. Ndio maana leo mtu anaamka tu anasema leo Dar es Salaam hatutaki nyumba yenye paa refu. Kile ni kitu mtu ameamua mwenyewe ajenge. Sasa ipo siku utasema Dar es Salaam hakuna kula nyama. Ndugu zangu, swala la katiba mpya hatusemi au halipambaniwi ama halidaiwi.
Ndio.
Jana nimemsikiliza mtu, nimesikiliza clip ya, nadhani ulikuwa unamhoji, nilisikiza clip yako pamoja na Nape Nnauye.
Ndio.
Maria, naomba tuweke rekodi kwamba kuna swali umemuuliza, lakini nilisikia majibu yake ambayo niliona ni tumbo la mtu iliyoridhika ndio lilikuwa linaongea, lakini ilikuwa sio Mtanzania anayeelewa matatizo, kwa sababu aliweka siasa mbele kuliko ule uhalisia wa jambo ambalo sisi tunaweza kusema kwamba kipaumbele cha lile ajenda ambayo ipo. Swala la katiba limeletwa na Warioba likafikishwa sehemu fulani.
Ndio.
Yeye alitumika kama msimamizi wa kuendesha jambo lile, lakini kama hakuna ajenda nyingine pengine ambayo wanahisi itaharibu ajenda yao binafsi ama itaharibu mfumo pengine wa ajenda ya chama au kitu kingine chochote, kuna uoga gani?
Ndio.
Kuna uoga gani tuseme kwamba hii rasimu ya Warioba iingie, kwa sababu ile rasimu inaweka miiko, ndo kama haya mambo ya escrow hayatakuwepo.
Ndio.
Haya mambo mkuu wa mkoa ameamka anasema mkoani kwangu sitaki hiki, hayatakuwepo. Mtu anafika hatua anasema napiga marufuku baa zote, hakuna kunywa pombe. Wewe makampuni yanayoongoza kwa kulipa kodi serikali ni ya pombe, vileo ndo tunaweza kusema ndo ina asilimia kubwa inayoendesha nchi ni vileo.
Ndio.
Sasa mtu anakuja kusema kwamba leo Mwanza, nakumbuka wakati huyu nani alikuwa Chalamila, kaenda Rock City Mall pale, baa zote hapana, hazitakiwi kuoperate kwa sababu ya COVID.
Sawa, Kambona, tusaidie hebu kufanya hitimisho basi, maana wachangiaji bado wengi.
Baadaye nataka nifanye sawa sawa, nataka niseme hivi Maria,
Ndio.
mimi na wewe na kila mtu yoyote, uwe ni mwanasiasa sio mwana, sisi wengine sio wanasiasa, ila tunaangalia tu mwenendo wa mambo yanavyoenda, lakini hatufurahishwi. Tunataka ile miiko ambayo sisi Watanzania wa tabaka la chini tunaona inafaa, inastahili kutusaidia, kutuongoza, kututoa kwenye manyanyaso, kutuwekea mfumo wa kitaasisi imara ambao hata kesho Maria, wewe leo ni mbunge, kesho kikucha wewe sio mbunge, unakuja kulima huku ndani huku chini kijijini, basi mfumo ule ukulinde.
Ndio.
Na usifanye hivyo kwa sababu unahisi wewe upo pale hautaathirika. Kesho kuna mtoto wako, kuna mjukuu wako, kuna mama yako, kuna baba yako wako kule chini, sio wabunge, yatawakuta. Kwa hiyo tujiwekee utaratibu wa kitaasisi ambao utatusaidia.
Ndio.
Kwa hiyo tuache kuwa na mentality ya kwamba swala la katiba linahusiana na siasa.
Sawa.
Hapana, swala la katiba ni maisha ya mwananchi wa chini.
Sawa Kambona.
Asante sana dada Maria.
Asante, nashukuru sana, nashukuru kwamba umeweza kuchangia, maana ulisema kwamba ulikuwa unapata changamoto na ndio maana imebidi nikuwaishe kwa sababu kuna wachangiaji wengi bado wanaomba maiki na tunataka kupata wengi. Walisindo, umerudi, naomba umalizie kidogo hapo, kulikuwa na pointi, naomba na wewe uhitimishe kwa sababu tunataka kufungua maiki watu wengine waweze kujiunga. Karibu sana.
Asante Shangazi Maria.
Karibu sana.
Na mengi ya kuongea, lakini nitawazuia wengine ambao wanaya kuongea, lakini kwa kumalizia
Ndio.
mi niweke kwenye way forward kwamba haya yanatokea, nini kifanyike?
Ndio.
Nini kifanyike kwenye muktadha wa katiba mpya, kwenye muktadha wa katiba mpya, Watanzania wote tuamke. Way forward ni kwamba Watanzania wote tuamke, kila mtu ajue kwamba kipaumbele cha kwanza katika nchi yetu ni katiba mpya, kwa sababu hizi katiba toka ya mwaka 1920 ya ukoloni mpaka ile 1977 ya jamhuri, hakuna katiba hata moja ambayo mwananchi ameshirikishwa. Na katiba nzuri ni ambayo wananchi wameshirikishwa, ambayo ndio hii tunayoipigania sasa hivi, ambayo itaakisi kutoka chini kabisa kwa mwananchi, tofauti na zile za 1920, 1961 ambazo zilikuwa zimeandikwa na maoni ya watu wachache wachache. Kwenye katiba mpya kwamba Watanzania na kwenye kuhusu masuala yetu ya haki zetu za sisi kama machinga, way forward ni kwamba cha kwanza machinga hatuna uongozi, kwa sababu hawa viongozi wote ambao wanasema ni viongozi wa machinga wanachokiongea sio uhalisia wa machinga, wanavyoongea wanavijua wao.
Ndio. Aha, Walisindo, naona kama umepotea kidogo ndugu yangu.
Mtandao umekuwa unanisumbua kidogo.
Haya basi tumalize. Haya, karibu. Ulisema kwamba viongozi au uongozi uliopo hauwawakilishi vizuri. Ehe, kingine?
Ndio, mtandao naona unanisumbua kidogo. Kwa hiyo ni
Naona bado inasumbua, unapotea tena. Hatukupati bado Walisindo.
Nitamalizia baadaye, ngoja nizime simu alafu.
Sawa, sawa, sawa. Hamna neno, basi utarudi tena baadaye. Tal Balawi, karibu sana.
Karibu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, karibu sana.
Asante sana kwa kazi nzuri unayofanya kwanza, na wachangiaji wote wanaochangia wanachangia vizuri kabisa. Mimi nataka kujikita katika ishu ya elimu ya uraia. Hii ishu ya elimu ya uraia nahisi kama sisi Zanzibar kule, maanake sijui tuanzie wapi kwenye elimu ya uraia, maanake kuna katiba ya muungano. Sasa tukianziwa sisi tuanziwe labda na katiba ya Zanzibar, tujue haki za raia wa Zanzibar kwanza, kama au mkazi wa Zanzibar haki zake ni zipi. Halafu kuna katika muungano sasa, haki zako kama za katika muungano ni zipi, halafu ujue haki za nchi yako au sehemu yako ya muungano ni ipi, kama Zanzibar haki zake ni zipi. Sasa ukienda ukitizama vitu ambavyo vile basic, ule utawala wenyewe, vitu basic mtu hapati zile haki zake. Sasa hii elimu ndo maana inakuwa haienezwi kwa au haipo katika mitaala, kwa sababu hii elimu kwa kweli ilitakiwa iwepo katika maskuli, ianzie mashule, mtu aelimishwe kuanzia shule, iwepo hasa mtaala katika shule, haki ya elimu ya uraia. Ina maana mtu ajue from the beginning, by the time akimaliza skuli, anapomaliza skuli awe ana elimu ya uraia kikamilifu, au anapofika elimu ya sekondari ana elimu ya kutosha ya kujua haki zake. Na anajua wapi anaipata na akiikosa vipi anafanya. Sasa ikiwa kama hakuna utaratibu ambao anaujua, ina maana anakuwa anafuata upepo. Mwanafunzi anamaliza shule hajui kitambulisho cha Mzanzibari akipate wapi, kina kitambulisho ya Mtanzania, na mateso anayoyapata mpaka kukipata kitambulisho, kwa sababu anajulikana kijana wa miaka 18. Mtu akifika miaka 18 atakiwa atoe kitambulisho cha Mzanzibari ili aweze kuwa mpiga kura. Sasa ikiwa haki ile anaanza kubiringishwa biringishwa, sasa inakuwa ile elimu ya uraia manake sielewi ile system yote, ina maana inakuwa kama mfumo, ina maana ule mfumo wote haufai kwa kweli. Ina maana utawala bora uko wapi unakuwa sasa? Ule utawala bora wenyewe haupo. Ina maana watu hawatekelezi majukumu yao katika sehemu zao walizopewa. Ikiwa mtu unanyimwa kitambulisho au unateswa, ili kwa sababu miaka 18 mtu anatakiwa apige kura, ina maana wakuta vijana wengi wa miaka 18 hawapigi kura kwa sababu hawana vitambulisho vya Uzanzibari ukazi, na kama huna kile huwezi kupiga kura. Sasa unakuwa unakuta mtu kijana anakuwa yuko katika shida kwa kweli, na ukija ukitizama katiba zenyewe, ambapo baadaye wakija wakijua wanasiasa wakipanda katika majukwaa wakisema haki yako moja ni hii, ni hii, ni hii, wakija wakitizama hiyo katiba wenyewe wanahisi kuna vipengele havitekelezwi. Mtu anaambiwa kuna kipengele cha mkataba kwa akaunti ya pamoja ya muungano ina zaidi ya miaka 25, kipengele kimo ndani ya katiba miaka 25. Awamu ngapi serikali zimepita zimeshindwa kukitekeleza kipengele hicho, yani cha kuwepo akaunti ya pamoja. Inaonyesha kwamba utawala ambao utawala wenyewe ni wa chama hicho hicho kimoja. Vipi maanake wameshindwa kukaa kitako wakalirekebisha jambo hilo kwa zaidi ya miaka 25? Sasa ukija ukitizama hizo haki wenyewe, hiyo katiba yenyewe, yani hiyo katiba yenyewe ina matatizo, haitekelezwi. Hiyo katiba tulionayo sasa hivi haitekelezwi. Sasa sijui yake uanze vipi katiba. Ina maana katiba kuna vipengele ndani ya katiba ambayo hiyo tunayosema ni mbovu, basi haitekelezwi. Mtu unaambiwa mikutano, mtu rais anasema tu mikutano basi, lakini katiba haisemi hivyo. Mngetunga sheria mkasema kwamba mikutano basi ya hadhara ya vyama vya siasa, tunajua kwamba sheria fulani inafanya vile. Na maana rais mwingine atakuja atasema mie basi hivi, mie basi. Ina maana tunakuwa tunapigishwa pigishwa, tunakwenda ovyo ovyo, hatuna ule mtiririko wa nchi yetu ikawa inakwenda kutoka one step to another. Akiingia rais mwingine anabadilisha mambo mengine ambayo mambo ya msingi ambayo haki za watu, mfano kama suala la machinga kuwaondoa, huyu anakuja anasema walete, huyu anasema waondoe. Kisheria of course hawatakiwi waweko pale, lakini walikuwa wapewe muda maalum, waseme okay, jamani, mpaka tarehe ngapi na nyinyi mmeondoka, lakini mtaondoka hapa, mtakwenda pahali fulani, waene wa Mangala mtakwenda pahali fulani, na tunawajengeni mazingira, mtakuweko hapa, sio mnapeleka complex wanakodeshwa watu pale Ilala, ambao wanakodi watu sehemu nne tano, ambao wanajiweza, baadaye wao wanazikodisha zile sehemu. Sasa machinga hawezi kwenda kuuza pale, hawezi kumiliki kuafford kurenti ile sehemu. Kwa hiyo ina maana lazima serikali iwe balance katika kuwatafutia vijana mazingira, maanake wakaweza kuishi kupata income yao. Of course hakuna progression kama Shangazi Fatma alivyozungumza, nakubaliana na yeye. Sasa ukija ukitizama haki za wananchi mbele ya polisi, mfano mtu anajua mie, watu wote tunajua maanake kama polisi wako juu ya sheria, hakuna pahali ukishakupigwa wewe ukaenda kusema mimi nakwenda pale independent, ile police independent unit iko pale, kitengo cha kutegemea cha polisi ambacho hichi kitanichunguzia mimi kesi yangu kama mimi nimedhulumiwa. Hakuna lawyer wa kujitolea. Maloya wa kujitolea watakiwa waweko, kuweko na sehemu ambayo unakwenda lawyer wa kujitolea na kusaidia wewe kama wewe umedhulumiwa, lakini mwananchi hajui hapo pahali, na maana elimu haipo. Lakini ikianza kutokea shule ile elimu, raia akajua msingi wa, ndio pale unapokuja uzalendo, anajua haki yangu moja, mbili, tatu, nikikosewa hapa na kwenda pale, kosewa hapa na kwenda pale. Na maana sisi tunakuwa tunaishi generation ambayo itakuwa kuna progression katika sheria na maendeleo. Sasa tukija katika kwa kumalizia, nadhani katiba ndio kama alivyozungumza mwenzangu wa nyuma, ni tunahitaji katiba kwa sababu tunataka tu huu mfumo wote ujengwe, mfumo mpya, sio chama kushika hatamu.
Mm.
Mpaka sasa hivi ni kama chama kimeshika hatamu kwa kweli, japo kwa tunazungumza kuna vyama vingi na nini, lakini no, bado chama kimeshika hatamu. Tunatakiwa tubadilishe mfumo ili tuanze from the scratch, katiba ziwe za wananchi, tujue muungano uko hivi na wananchi wamekubali kwa ridhaa walio wengi. Sio sasa hivi tunapigishwa pigishwa tu, tunaambiwa sijui mambo ya muungano, makero za muungano zimetatuliwa, lakini ukija ukizihesabu, ukija ukitizama yale mambo ya msingi bado yako pale pale. Wanatatua watu kwa sheria ipi? Okay, mshatatua, waziri kashasema mkopo huu hapa wapewe, akija rais mwingine sasa, sababu haiko kwenye kisheria. Sasa watu wanafanya, wanakutana, wanakula posho zile, wanasema wametatua bado kero kidogo tu, lakini ukija mwakani unaambiwa kero zimeongezeka. Kwa hiyo kuna matatizo ya msingi.
Ndio.
Na maana vipi tutatoka hapa na hapa tutatoka kwa kuwaelimisha wananchi.
Mhm.
Lazima ndo kama nilivyozungumza before, tuchague kipengele kimoja, area moja moja katika sehemu ya katiba. Tunajadili mfano kitu fulani leo, mfano mambo ya kilimo, haki za kilimo za wananchi. Katiba iliyopendekezwa ya Warioba iko vipi na vipi vitu vipi vinaweza kuongezwa mule, na katiba ya sasa hivi iko vipi, inawakandamiza wananchi katika maeneo gani katika area hiyo. Wiki inayokuja tunajadili area ya muungano uwe vipi, katiba ya Warioba imependekeza vipi na vipi mambo gani yaongezwe, alafu tuna publish, alafu vile vitu kisha publish tunavisambaza kwa wananchi katika yale maeneo husika, kwa sababu mimi mfano ni mkulima, ukija ukiniletea stori za mambo ya muungano mimi hayanihusu, hata ukiniambia hayo mimi nitakuwa siko concern sana, lakini ukija ukiniambia ala yangu mimi kuhusu mambo ya kilimo, vipi katiba inanibana na vipi natakiwa nipe na haki zangu za kipolisi, nikienda nitapata haki hii na hii na katiba itakuja hivi, na maana mimi nitakuelewa zaidi kwa sababu nazungumza jambo langu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tukizungumza kitu kimoja kimoja, tunakwenda area moja moja katika period ya miezi 6 tunasambaza elimu, ina maana raia wengi watapata kujua elimu ya katiba iliyopo sasa hivi na vipi tunataka.
Ndio. Sawa. Ndio. Mhm. Mhm.
And then kutoka hapo sasa inapata kuwe kuna proposal ya kupelekewa serikali kwamba bwana we, watu wanataka hivi.
Mhm. Mhm. Ndio.
Sasa ina maana ikiwa serikali kama itakataa yale proposal za wananchi, then pale sasa ndo watu sasa tushajihishane sasa kufanya zile ambazo tunaiza civil protest, ndo mambo sijui ya hununui tozo, hununui hizo top up na nini, vitu tunakwenda vitu kidogo, lazima tuende kwa stage ili kubuild confidence ya wananchi.
Mhm. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Mimi haya ndo mawazo yangu, asante sana.
Wazo zuri sana, asante sana Talbalawi, asante tu, ni mawazo mazuri sana na tumekusikia, na kama hivi ndo tumana tumeanza leo kuzungumzia hili, na kama mliona kuna video nimeweka hata mimi kidogo na Shangazi Fatma kuelezea kwamba katiba ni nini na katiba ziko vipi, historia kidogo ya katiba. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea na tunaomba kila mtu atusaidie, sio kazi ya mtu mmoja au wawili, tusaidiane kusambaza elimu, na kama una wazo hivi kama alivyokuwa ametoa Talbalawi, basi hata mawazo haya tunayafanyia kazi. Basi tukishayafanyia kazi sisi kwa uwezo wetu tutafanya, lakini tuwe bega kwa bega katika kusambaza elimu, na tukumbuke kwamba elimu ya uraia kama mlivyomsikia Shangazi Fatma, sio tu vyombo vya habari, lakini hata umma kwa ujumla wake tunaelimishana sisi wenyewe kwa wenyewe. Asante sana Talbalawi, mawazo mazuri sana. White, karibu sana. White House, karibu.
Karibu. White House, karibu. Nimekusikia kidogo, uliwasha maiki alafu kama umepotea. Haya, naona amepotea kidogo hapo. Haya, Bedaus, karibu sana.
Halo.
Ya, karibu. Ya, karibu.
Okay, asante. Na binafsi ningependa tu kwanza kusema kwamba wananchi wana kilio kikubwa sana, na kilio cha wananchi sio maji, sio ndege, sio si vitu gani.
Ndio. Mhm.
Kilio cha wananchi na kiu ya wananchi ni katiba na serikali, ama tuseme, mi sitaki kusema serikali kwa sababu unaposema serikali unaingia kwenye mambo mengi, mahakama na nini. Ama Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama tawala kinaona kiu.
Bedaus, tumekupoteza kidogo, hatusikii sauti. Bedaus, umepotea, jaribu tena kuzima na kuwasha maiki. Hatukusikii Bedaus. Kwa hiyo nitakachofanya na kutoa, alafu utakuja kuomba tena maiki ili uweze kurudi. Pole sana, naona ni changamoto kubwa sana. Macho, karibu. Haya, Sam, karibu. Sam Kwemba,
Halo.
karibu. Sasa nani anaongea?
Mnanisikia?
Naona Macho, subiri basi, maana ameshawasha Sam. Haya, Sam karibu.
Mnanisikia?
Ya, tunakupata Sam, karibu.
Mimi nashukuru sana kushiriki kwa mara ya kwanza kwenye hii space na nikupongeze wewe ulianzisha hili jukwaa kwa sababu umetoa nafasi ya watu angalau kama jukwaa huru la watu kuchangia wanachokiona.
Karibu sana, karibu sana.
Mimi ningependa kuongelea hii swala la katiba mpya.
Ndio,
Naungana kabisa na wengine wote wanaodai katiba mpya. Ni kweli tunahitaji katiba mpya katika mazingira ya sasa ya nchi ambayo itakidhi mahitaji ya sasa hivi ya mwenendo mzima wa maisha ya watu. Lakini nachotaka kukiongelea kuhusu katiba mpya, katiba mpya, neno katiba mpya sasa hivi linavyodaiwa ni kama ni jibu la matatizo fulani, sijui mnanielewa?
ndio, ndio, endelea.
Sasa ni matatizo gani?
Mhm, mhm.
Ni matatizo gani yanatusababisha tutake katiba mpya? Lakini matatizo haya si kila mtu anayaelewa hivyo anavyoelewa mwingine, kwa sababu kila mtu anaguswa kwa namna tofauti na mwingine, sijui umenielewa?
Ndio, endelea.
Naweza kuchukua labda niweke kama kuna makundi kama manne ambayo mimi nayaona. Kuna kundi la kwanza, hili ni kundi la wanaopinga katiba mpya. Ni kwa nini wanapinga? Kwa sababu wao wameshaona katiba mpya itakuja kuwanyima kile walichonacho sasa hivi. Umenielewa? Hiyo kundi la kwanza. Kundi la pili ni kundi la wanaodai katiba mpya. Ni akina nani wanaotaka katiba mpya? Almost nchi nzima inataka katiba mpya, lakini ni wangapi wanaelewa katiba mpya kwamba ndo jibu la matatizo yao? Kundi la kwanza ni hili la watu kama hawa watu wa vyama vya siasa vya upinzani hasa, wameshaona kwamba suluhisho la matatizo wanayoyapata sasa hivi ni katiba mpya, kwamba ndani ya katiba labda hiki hakikuwekwa, Labda katiba ilikuwa bado inaegemea chama kimoja na hivi na vile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hao wanaelewa. Sasa tuje kwa mwenzangu na mimi, mwananchi wa kawaida. Ukimwambia katiba mpya, mwingine anaona kama unaongea tu. Katiba mpya nini? Mi nataka kula, nataka kulala. Na hiyo ndo point wanaoishikilia wale wanaoipinga katiba mpya. Ah, mwananchi anataka nini bwana? Mwananchi anataka barabara, anataka visima, anataka elimu, anataka madarasa. Lakini haya madarasa na elimu na vitu gani na kila kitu yani vinawekwa na nini? Nini kitamweka mtu fulani alete hivyo? Lazima kuwekwa kitu kinachomsukuma yule mtu kwamba kutokana na utaratibu tulioweka, huyu lazima alete hiki. Ni katiba mpya. So mwananchi wa kawaida hajui kwamba katiba mpya itamsaidia yeye kupata hivyo ambavyo havipati sasa hivi, au ananyimwa au anachezeshwa navyo kama hawa machinga. Leo naambiwa hivi, kesho naambiwa vile, kesho naambiwa hivi, kesho naambiwa hivi. Lakini kama katiba ingekuwa inasema fulani atafanyiwa hivi, fulani atafanyiwa hivi, na mtu akajua haki yake ni hii, then tumesogea. Sasa nirudi kwenye kundi lingine la wanao they got nothing to lose, kuwepo katiba mpya isiwepo katiba mpya, lakini wameamua tu wao kwa sababu ya mioyo yao ilivyowakaa kwamba bwana, mimi siwezi kuishi, lakini naona hiki kinahitajika.
Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Na hilo kundi naweza kuwataja kama watu wanne watano ambao nimewaona.
Mhm.
Kuna huyu dada anaitwa Maria Sarungi,
Mhm.
kuna huyu dada anaitwa Fatuma Karume, kuna huyu mheshimiwa anaitwa Tundu Lissu, John Heche na wengine.
Mhm.
These people hawana cha kupoteza katika maisha yao. Wakinyamaza, they got everything in life going for them. Lakini kwa nini wametoka wakaacha furaha zao? Yani wamekubali kuingia kwenye misuguano na watu wengine ili kuwasemea wengine kwamba jamani, tunahitaji hiki. Hata katiba mpya ikija, Maria Sarungi akosi alichokuwa nacho bado, Fatuma Karume akosi alichokuwa nacho, ni mtoto wa kutoka ukoo wa rais, sawa.
Mhm.
Lakini kasimama hapo aliposimama kwa sababu tu nia ya moyo wake, dhamira yake namsukuma, siwezi mimi kuishi humu, ninapita na furahi, lakini wengine hawajui hata tunakwenda vipi. Umeelewa? Ili kundi nalo lina watu wachache, lakini linasaidiwaje ili lifikishe ujumbe huu na watu wauone kwa namna hiyo?
Ndio. Mhm.
Ni tabu kubwa. Lakini narudi kwenye ukweli kwamba mabadiliko almost dunia nzima hayaletwi na nchi nzima.
Ndio.
Mara nyingi huwa yanaletwa kikundi fulani tu cha watu, wanaweza kuwa wachache sana, wanaweza kuwa hata asifike 200, 100, inategemea wamegusa wapi.
Ni kweli. Yeah. Ndio. Ndio.
So nachoweza kusema
Mhm.
wanaona kweli wana impact ya kuweza kuleta mabadiliko hayo, wasikate tamaa, waendelee kupush, na wengine wataendelea kusikia, wataelewa, na wengine labda kutokana na maumivu wanayopata pembeni, mwisho nao watajua, kwa mfano labda hao machinga nao sasa maumivu yanaanza kuwagonga, wanaanza hapa kuna nini, anasimamia wapi?
Mhm.
So labda tutasogea, tutakwenda, tutakwenda, tutafika tutakokwenda.
Ndio.
Nitaka kusemaje? Katika
Eh,
kupeleka forward hii issue ya katiba mpya,
sawa, tuhitimishe. Eh?
yeah, ni jinsi gani watu katiba mpya itawaletea hicho wanachokitaka.
Mhm.
Sijui umeelewa? Kwa sababu katiba as is ni kitabu tu,
Ndio. Mhm.
sijui umeelewa? Yataandikwa maandishi kwenye kitabu kama ilivyo za sasa hivi. Ina mambo mengine mazuri sana ambayo wanayavunja wazi wazi na hakuna mtu anawauliza.
Ndio.
Sasa nani anayetakiwa kufanya, yani kusimamia ili katiba ifanye kazi?
Mhm.
Sijui hilo, sijui naeleweka hapo.
Ndio.
Ni nani anatakiwa kusimamia hicho kilichoandikwa kifanye kazi?
Sawa.
Sasa kwa sasa hivi hali ilivyo ni nchi ni kama mfumo, ni kundi fulani tu la watu wote wako kundi lile lile, na ndio sababu utaona leo polisi anavyofanya anavyotaka, atakamata mtu, atapiga, atafanya hiki, hakuna atakayemuuliza.
Mhm. Ndio.
Huyu mwingine atasema "Ah, mikutano ya hadhara sitaki," wakati imeandikwa na yeye hakuna wa kumuuliza. Huyu mwingine ataiambia sijui mahakama, oh, mfuate nchi inavyokwenda, hakuna atakayemuuliza.
Mhm.
Sasa ni nani anatakiwa kumuuliza mwingine?
Ndio.
Mimi binafsi naamini inarudi kwa watu wenyewe, kwamba iko ndani ya mioyo ya watu, kwa sababu msimamizi wa mtu ni mtu. Sasa kama mtu na mtu watakaa si hawaoni wana "Ah, bwana wewe umeiba, basi nigawie cha kwangu kidogo, basi tu, life goes on.
Ndio.
Umenielewa? Sasa sijui kama katiba mpya itatuletea watu ambao sasa watakuja kusimama katika nafasi zao kuyani kuleta ile check and balance.
Ndio Sam. Mhm.
Labda naomba niishie hapo kwa leo.
Ndio. Sawa. Shukran sana, nashukuru sana Sam. Maelezo mazuri hiyo, hayo makundi umeyazungumzia na way forward. Shukran sana. Macho, karibu uchangie.
Asante sana, asante sana dada zangu, habari za jioni.
Salama, karibu sana.
Asante sana. Na mimi nafikiri siko mbali sana na Bwana Sam hapo alipotoka, sehemu kubwa kaninyang'anya maneno, lakini labda tu mimi nitatoa tu neno moja tu dogo kwamba kuhusiana na heading ambayo inaongelea kuhusiana na elimu ya uraia.
Karibu. Ndio.
Yani hii elimu ya uraia of course ni kitu ambacho ni very important, yani ni very important kwa maana ya kwamba Watanzania wanatakiwa wajitambue.
Mhm. Sana. Ndio.
Katika kujitambua sasa, kuna maeneo matatu ambayo mimi nafikiri kwamba ndiyo yanatakiwa kuangaliwa zaidi.
Sawa.
Eneo la kwanza kwa upande wangu mimi ni eneo la wasomi. Eneo la hawa watu ambao ni wasomi ambao ndo tunawategemea magraduators hawa, ma PhD holders na maprofesa, ndio watu wa kwanza kabisa ambao wanatakiwa kupewa elimu, sio kutoa elimu, kupewa elimu ya uraia.
Mhm. Ndio. Mhm.
Hii elimu ya uraia kwa kwenu wasomi, achaneni na sisi ambao ni layman huku, kwenu wasomi ndiyo ya msingi zaidi kabla hata ya kutoka kuja katika wananchi wa kawaida, kwa sababu tukifuatilia trend ya majadiliano kutoka miaka ya nyuma, kwa sababu hili eneo la elimu ya uraia nadhani lilianza wakati ule sisi tunasoma, tulikuwa kwenye wakati tunasoma primary na sekondari, kulikuwa kuna kipindi kinaitwa cha siasa, sio eh? Lakini baadaye kwa mabadiliko ya kielimu ikabadilishwa ile siasa ikafutwa, likaletwa elimu ya uraia ambayo ni civics wanaiita ukienda sekondari, sio?
Ndio. Ndio.
Sasa maana yake ni kwamba wasomi ambao wako produced katika elimu yetu kwenye hili eneo wanakuwa nafikiri wana elimu ya kimaslahi zaidi, yaani ile elimu aliyoipata kule kwenye kusoma hiyo elimu ya uraia darasani, badala sasa ya kuja kuipractice kwenye maisha ya kawaida, matokeo yake akifika huku, kulingana na hali halisi ya maisha, dhiki na shida na njaa na nini, mtu anajikuta labda yale yaliyofundishwa darasani au kama hakufundishwa, kwa sababu bahati mbaya si wengine hatujasoma civics.
Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo unakuta anakuja katika mfumo wa kuangalia nafasi yake kwanza, kujiangalia yeye kabla ya kuangalia hilo eneo.
Mhm.
Na ndio maana nikawaza kwamba hili eneo la kwanza kabisa, hii elimu ya uraia inabidi wafikie wasomi wanaotoka vyuoni, wanaokuja sasa, wao wanajua nini ambacho concern ya hiki kitu ambacho kinajadiliwa ni nini.
Mhm. Ndio.
Kundi la pili ndipo linafuata sasa kundi la watu wa kati ambao ndio watu wa mijini tunaita, sababu watu wa mijini nadhani ndio maeneo makubwa ambayo huwa yanaanzia mabadiliko.
Mhm.
Ndio.
Hata tukiangalia historia ya maeneo ambayo yametokea mabadiliko, unakuta yameanzia mijini. Sasa watu wa mijini, ile elimu inawafikiaje? Elimu inawafikia kwa njia gani? Hili ni eneo ambalo ni la pili. Pamoja na kuwafikia watu wa mijini ambao sasa hawa ni kada ambayo ni watu wengi na ambao kila mmoja ana shughuli zake, ana mipango yake, ndo kama hivi wengine unaona wanatolewa mifano ya bodaboda, bajaji, sijui nini. Hawa wanafikiwaje? Hilo ni eneo la pili. Na wa kuwafikia hawa sasa ni kina nani? Wa kuwafikia hawa ndio hao wasomi, ambao sasa hawa wasomi wanapotoka huko kuja kuwafikia hawa, watawafikia for their own interest. Hawatawafikia kwa maana ya kutoa elimu ya uraia. Mtu anakuja na NGO ya kutoa elimu ya uraia, anasimama for their own interest. Kama alikuja kwenye mgongo wa Chadema, anakuja kwa interest hiyo. Kama alipitia kwenye mgongo wa CCM, anakuja kwa interest hiyo ya kisiasa, ya kichama, ya kidini. Kwa hiyo unajikuta ule msingi ambao unatakiwa raia atambue haki zake, ajitambue na yeye, unakosekana kwa sababu linapoanza jambo nafasi ya kisiasa inasimama. Sasa hapa wasomi kama watakuwa wameweza kutofautisha hayo maeneo, maana yake ndio wataweza kuleta hiyo elimu kwa urahisi. Eneo la tatu ndio sisi ambao tunaishi huku maporini, sisi wakulima ambao tunakaa vijijini, sisi wahangaikaji ambao tunaishi maeneo ambayo hata hatuelewi hii katiba itakuja itanisaidia nini. Mimi bwana nalima na mahindi yangu na napeleka na twanga na saga na watoto wangu wanakula. Sasa hili eneo ni eneo ambalo ni la mwisho. Mara nyingi elimu hii inaletwa na watu wa mjini. Kuna mjomba wangu anaishi Dar es Salaam, na mjomba wangu anaishi Mwanza, anaishi Mbeya. Siku amerudi labda pale kijijini, amekuja na knowledge ile. Yeye sio msomi of course, alikwenda kuhangaika na maisha, lakini alikutana na knowledge kutoka kwa wasomi ambayo inamuonyesha dira. Halafu akija huku kijijini anaacha ameplant.
Ndio.
Hata anaweza akaja kusalimia mwezi mmoja au miwili akaacha ameplant. Sijui naeleweka vizuri.
Ndio. Ndio, naeleweka macho. Hebu tuanze kufika kwenye hitimisho.
Basi mimi nafikiri sasa kwa maana ya kufikiri njia gani sasa za kuingiza hii elimu ya uraia kwenye society ianze kwa hizo hatua.
Ndio. Ehe. Ndio.
Mimi nafikiri naomba niishie hapo.
Kwanza ianze kuna hao wasomi kwenda chini. Kwa hatua na maana ya
Ianzie kwa hao wasomi, kwa sababu wasomi ndio wanaotuchanganya of course, kwa sababu unakuta wasomi wao ndio wanaogawanyika. Sisi ni listeners, tunasikia kupitia media, tunasoma magazeti, tunafanya nini.
Ndio.
Sasa leo Professor A anaongea hivi, Professor B anaongea hivi, unaanza kuchanganua wewe layman unachanganua, alafu unaona what is this, huyu anahangaikia shida zake na huyu anahangaikia shida zake.
Sawa sawa.
Sasa ile point, main point inapotea. Kwa hiyo lengo sasa linalotakiwa la kufikisha hiyo elimu linakosekana.
Ndio.
Matokeo yake tunabaki kwenye ushabiki, tunamshabikia Maria, tunamshabikia Heche, tunamshabikia sijui yuko CCM basi, lakini hatuendi kwenye lengo la kuipata elimu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Nafikiri hilo ndio wazo langu la msingi.
Ni sawa, ni point muhimu sana na nadhani ni swala pia la kuzingatia kwa sababu utoaji hii wa elimu ya uraia ni muhimu na tumekuelewa vizuri na itabidi kweli kujenga uwezo pia kwa watu, sio tu kuelewa maana ya katiba, lakini pia kujenga uwezo. Shukran sana kwa maoni mazuri. Men of Wisdom, karibu. Kulwa Kenzule, karibu.
Asante, asante sana Damalia, Shangazi Malia, sorry.
Haina neno, karibu.
Nashukuru sana. Of course, nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Naomba tu kidogo kama utajali nitatumia dakika vingi kidogo, ila situmia dakika nyingi sana, ila tu nataka niweke nizungumze vitu kadhaa mbalimbali.
Haya, jitahidi isiwe nyingi sana. Haya, karibu.
Haina shida. Okay, nianze kwanza kwenye swala la katiba mpya na elimu ya uraia.
Sawa, karibu.
Kiukweli katiba mpya na elimu ya uraia ni ndogo sana, ni ndogo sana tena, hasa kwenye kundi ambalo ni lengwa, wale watu ambao wenye elimu ya chini, wasiokuwa na elimu na ambao wako mtaani, ndo walio wengi, liko chini sana. Ndio maana unaona sasa hivi hii kampeni ya katiba mpya we are doing ya, na nyie na wewe Malia unapushi sana hii agenda ukishirikiana na Chadema, they are pushing it na paka nanili mentality za watu zimeonekana kwamba yani swala la katiba ni swala la upinzani.
Mtu mwingine haoni kali lina umuhimu sana, lakini tunaanza kuona kwa mfano sasa hivi unaona kwamba kimfano hii bomoa bomoa ya vibanda vya machinga hii ni sababu ya katiba.
Mhm.
Sasa hivi mtu ukimwambia bana hawa watu wanafanya hivi sababu wanajua wana uhakika, aidha uende ukapige kula usipige kula, wenyewe watabaki madarakani. Umeona? Sasa hii ni kwa sababu hamna nini? Hamna katiba ambayo kwamba inatoa mifumo ya haki ambayo ni sahihi, imeweka taasisi ambazo ni imara. Kwa mfano labda tume ya uchaguzi ikiwa huru, hawa watu wangekuwa, yani kungekuwa kuna tume huru ya uchaguzi, hawa watu wasingefanya haya wanaofanya, kwamba mpiga kura unamuumiza kiasi hiki, afu tegemee after 4 years to come umwambie kwamba naomba kula yako, afu atakuelewa. It is impossible. Lakini wanajiamini sababu wanajua kula wewe utaenda ukapige au usipopiga, sisi tutashinda, whether you like it or not, CCM itabaki madarakani.
Ndio.
Sasa nadhani mpaka sasa hivi wengi wameanza kuona.
Mhm.
Ni jana nilipishana na jamaa mmoja, naye ni muhanga, anaambia Kianani 2025, yaani hata wanaambia wanipe milioni hii hapa kapigie kula CCM, namwambia nenda nayo milioni yako, sitaki kula hapa. Nikacheka sana, lakini nikasema hii ni mind ya mtu mmoja, na kiukweli kwa haya yanayotokea ni nightmare kuona kwamba chama tawala kinashinda uchaguzi kwa kuumiza wananchi wa hali ya chini namna hii.
Mm.
Sasa nije kwa upande wangu mimi, nikwambia mimi binafsi ni muhanga wa hii bomoa bomoa ya vibanda.
Mm. Ndio. Ndio.
Mimi ni graduate,
Pole sana.
nimemaliza bachelor ya pharmacy, niko katika mafunzo ya intern kwa muda huu.
Mm.
Nimejikusanya kusanya, nikafungua ni kibanda hicho cha machinga vya kutumia hivi mageti, nikaweka maeneo ya Mbezi hapa Dar es Salaam. Nilikuwa nimefanya repairing, nimetumia gharama kubwa kweli kufanya repairing almost kama milioni 3 kufanya repairing ya hicho kibanda.
Ase.
Nimemaliza tu kufanya repairing, sasa ninapokea mzigo. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na ilikuwa ni siku ambayo ninamaliza kufanya mtihani wa leseni. Namaliza kupokea mzigo Ijumaa, Jumamosi niweke mzigo ofisini. Ndo imeletwa hapo, wanapita vipasa sauti. Of course nilikuwa katika eneo ambalo tulikuwa tujawekewa kabisa kwamba warning kwamba mnatakiwa mtoke. Ndio maana tulikuwa tumerelax kiasi kile, lakini from nowhere tu kwamba tukaja kuambiwa inabidi mtoke. Lakini tukauliza why, mbona mnatutoa? Reason anazotupa kwamba mmeziba shule, shule haionekani. Afu nyingine kwamba kituo cha daladala cha kinachofuata kinaitwa kibanda cha mkaa.
Du.
Wanasema kwamba hakionekani. Mbona hizi ni primitive reason? Yaani ni reason ambazo hazina mantiki. Labda mseme sababu nyingine, sababu kitu kwa sababu za msingi ndio tunaweza tukawaelewa, si ndio? Na beside me kwa kuna jamaa mmoja ana vitanda, ana mradi wake vitanda pale, anaendesha familia yake hivyo, na anakuambia na miaka almost 6 anafanya hiyo kazi. Beside anayefuata kuna jamaa mmoja alikuwa naye amechukua eneo pale, ame invest almost milioni 6 kutengeneza tu nanilii kibanda kile kioo cha mbao mbao hivi, ni classic sana. Ka invest almost milioni 6, then ndio hivyo inabidi kubomoa, inabidi atoe. Bahati mbaya yule mwenye aliinvest milioni 6 kibanda chake sio cha kubebeka, ni alitengeneza kwa mbao. Kwa hiyo inachotakiwa hivi inabidi avunje, na nadhani kesho atakuwa ameshavunja. Sasa kitu kama hicho hapa kimetokea, vijana kama sisi, mi graduate, najua nimejiandaa psychologically kwamba ninamaliza chuo, sina pa kuajiliwa, ajira ni chache. Nikachukulia statistic ya mwaka jana 2019, ajira za kwenye kada ya afya zilitoka, waliokuwa wanahitajika watu wa famasia walikuwa zilitoka ajira 4 tu kati ya wafamasia ambao ni graduate wa mwaka 2017, 18, wote walikuwa na ajira huko mtaani, wakaajiriwa wafamasia 4. Kwa mimi mwenyewe nikajitwist kwamba okay, namaliza chuo, my family inaniangalia kwamba mtu ambaye amesoma atakuwa na matumaini katika familia, na maana anaweza akasaidia vitu vingi. Na wanaamini kama unavyotambua familia nyingi tunatoka familia za masikini, kwamba mtu ukishasoma wanaamini kwamba wewe ndio utakuja kuwa mkombozi wao. Yaani wewe utakuja uongeze kitu kikubwa zaidi sababu umeshasoma. Na wengi huko vijijini kwetu kwa wanaamini ukishasoma tayari ushafanikiwa. Lakini issue ni tofauti. Lakini Watu wamejaribu kujikwamua, tujiwekeze katika ujasiriamali mdogo mdogo, utaratibu unaweza tukainuka. Wakati huo muda mnasubiria hata hizo ajira, whatever the case, lakini ndio hivyo tena, imekuja bomoa bomoa, imerudisha nyuma. Ninatazamia kwamba matukio ya uhalifu yataongezeka sana, kwa sababu ni watu wengi walikuwa wamejiajiri katika miradi midogo midogo hii. Watu hawajulikani hata wataenda wapi. Sasa ukija kuangalia katika mantiki hii, tunaona kabisa kwamba kama tungekuwa tuna katiba ambayo ni imara, ni katiba ambayo inaweka kila kitu sawa, hivi vitu visinge vinatokea. I remember miaka ya nyuma, kwa uongozi wa mwenda zake ndugu Magufuli, watu kati ya watu ambao wali enjoy maisha ilikuwa ni watu wa hali ya
Leo watu wengi ni hey, hawana huruma hawa wahuni.